Shalom, shalom. Nakusalimia kwa jina la Yesu. Ni marafiki wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Najua kila mahali mlipo mna shauku kubwa ya siku ya kesho tarehe 11 ambayo ni mwezi wa 6 tulioupangilia kwamba tunatarajia kuomba pamoja, kuweza kushiriki maombi. Maombi ambayo Mungu alinipa kitu fulani nikiwa katika harakati za utumishi. Mungu alinipa picha ya jinsi ambavyo Afrika inaenda kupoteza wengi watumishi, wengi wahubiri wakubwa wazuri. Alafu zaidi ya yote tunaenda kuingia kwenye eneo gumu kidogo la kiroho. Lile eneo gumu la kiroho, Mungu akaniambia omba, tengeneza watu wa kuomba ambao wataomba pamoja na wewe tarehe 11, ili lile wingu linalokuja kuingia katika Afrika na katika nchi ya Tanzania la kuweza kudhoofisha maeneo fulani ya kiroho na kuweza kunyang'anya ile haki ya watu katika nchi kuwa na uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuomba, uhuru wa kuhubiri katika Afrika au katika ulimwengu mzima, especially Tanzania. Mungu akanipa niombe ili kuzuia hilo jaribu lisipite, lisiingie ndani ya nchi. Sasa ninakuomba ufanye hivi. Nimeandika pointi 2 3, natamani uzifuatilie. Ni pointi ya muombaji. Muombaji ni mtu ambaye ninamweka kama sekretari wa Mungu, aliyeandika mambo, mipangilio ya kuweza kuiweka mbele za Mungu. Unaandika machapisho, unampelekea Mungu, unamwambia haya na haya yanatakiwa kesho yaweze kufanyiwa kazi. Sasa yule mtu kama sekretari wa Mungu tunamuita ni muombaji. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 anasema nimekuweka wewe kuwa watchman, mlinzi, usiku na mchana utakayeomba na utanyamaza kwa ajili ya Yerusalemu. Hebu omba kwa masaa 24 tu kwa mpangilio, kuachilia nchi ya Tanzania. Kipawa cha Mungu kishike nchi, kipawa cha Mungu kitawale, kipawa cha Mungu kimiliki uhuru, furaha, maendeleo, ili gonjwa la corona pamoja na hiyo chanjo yake isiingie Tanzania, isivamie taifa hili, isifike Afrika tukashindwa kuhubiri. Tunahitaji Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, nchi zote hizi za Afrika injili ihubiriwe kwa kwenda kwa kasi. Mungu aachilie vipawa, aachilie watumishi, aachilie watu wenye mafuta, alete karama kubwa za kushika taifa hili, kushika Afrika, kuishika dunia. Na hebu simama kama watchman, simama kama mlinzi na mamlaka. Alafu kitu kingine, simama kama wakili au simama kama judge, mwanasheria ambaye anasimamia kwa mujibu wa sheria tawala zinazotawala dunia, zinazotawala Afrika, zinazotawala nchi. Simamia kisheria nchi isiende katika eneo ambalo sio la kimungu. Taifa lisiingie mahali ambapo wananchi wataweseka, watataabika, watapata mateso. Kanisa lisiumbe, kanisa lisipate tabu au siingie kwenye dhiki. Kwa hiyo simama kama mwanasheria au mtendaji katika mahakama anayehakikisha sheria inafuata. Yaani utendaji wa kimungu unatakiwa utii ufanyike katika nchi. Na hayo yote yako kimaandiko. Mungu anataka uingie. Simama kama mwanasheria, simama kama secretary wa Mungu. Machapisho yanayotakiwa Mungu ayafuatilie katika nchi, njia ambazo Mungu anatakiwa aingie serikalini, katika vyanzo vya media mbalimbali zinazopeleka habari, Mungu aingie huko, azuie mpango wa ibilisi juu ya nchi, juu ya Afrika. Hilo ndilo naliomba Mungu akusaidie kama mmoja wa waombaji tunaoenda kuingia kuomba. Na tunatakiwa tena tusimame kama wajenzi wa ukuta, kuweka ulinzi, tujenge ngome ya Mungu izunguke katika mataifa haya.
Shetani anataka kupita katika mataifa, I penetrate kwenye maeneo ya serikali, aingie kwenye maeneo ya utawala wa nchi, alafu awateke nyara wafalme, awamiliki. Hebu wewe kuwa mmoja katika wajenzi wa ukuta, kuhakikisha unazungusha ukuta katika kila serikali za Kiafrika, especially Africa and Tanzania. Na tunajua kwenye nchi nyingine nyingi, Marekani na nchi zingine za Ulaya, tunawaombea na wao pia. Lakini hebu tukumbuke hizi nchi zetu, maana ziko kwenye hali ya dhiki ambazo Ibilisi anakusudia kuangamiza wengi, na kanisa lisikose uhuru wa kufikia watu. Mungu aruhusu upenyo uingie ndani ya mataifa haya kwa habari ya Injili. Kwa hiyo tunakuwa ni masekretari na kama mawakili pamoja na wajenzi wa ukuta. Anasema Israeli ambaye Mungu amemchagua aweze Mungu kuhakikisha anamfanya mtu yoyote wa bara la Afrika aliyemkusudia kufikiwa na Injili afikiwe na Injili. Na hii unaweza ukaisimamia kwenye Ezekieli 13 mstari wa 4 na wa 5. Hiyo ni muhimu sana. Alafu weka ulinzi na ukuta kwenye kipindi hichi cha corona na hii vaccine wanayotengeneza. Tunataka Mungu alete watu waishi kwa furaha na amani. Hebu pia uwe mjenzi wa kuziba bonde lililopo. Kuna bonde lililokwepo. Hebu ziba bonde la mahali, fukie lilo bonde. Usiachilie shetani akaweza kutengeneza ufa. Ufa ambao tukagawanyika kama makanisa, tukagawanyika kama watumishi. Hebu watumishi waje pamoja, waombee watumishi, waombee, alafu turudi pamoja kama Yesu alivyosema wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja katika sura ya 17 ya Yohana. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe ule ufa wa kidhehebu, ufa wa watumishi, ufa wa huduma mbalimbali. Kuna huyu anatengana na huyu, huyu hataki kumtambua huyu. Hebu Mungu aondoe hiyo, alafu atulete pamoja. Ombea hilo, simamia hilo, ziba huo ufa kama Ezekieli anavyosema sura ya 22 na mstari wa 30 mpaka 31. Mungu akutumie kwenye hilo, kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo shetani akipenya makanisa tukapoteza ule umoja, shetani anaweza kamiliki. Alafu pia kingine, tuwe kama shirika la TANESCO, tuwe kama shirika la umeme linalohakikisha kwamba linapeleka nuru. Wewe muombaji, washa taa, washa nuru iangaze, wahakikishie kila wahubiri wanamjua Kristo. Maana injili zilizoingia sasa hivi zingine zinakuwa kama sio za Kristo. Nchi isiingie laana, nchi isiingie mapigo. Tusiingize imani potofu ndani ya injili, tusiingize mapokeo yasiyomfaa Kristo. Hebu tuingize imani ambayo ni kama nuru itakayoangazia ulimwengu, watu wasitembee gizani tena. Tuone injili iliyo ya kweli. Iombe hiyo, maana hizi ni siku za mwisho. Tunahitaji uamsho mkubwa mno, uamsho mkubwa ambao Mungu amenionyesha, uamsho mkubwa katika eneo la kiinjili na eneo la kimaisha kabla Yesu hajarudi. Yesu yuko karibu sana ya kurudi, lakini tuone uamsho mkubwa sana. Tuwaombee watumishi mbalimbali wainuliwe sahihi, wainuliwe kwa nguvu zote. Mungu atuinulie majeshi makubwa ya Mungu yaende kila kona, yafike kila kona. Amen. Na kwa kumalizia, nataka tuone mwelekeo. Tuone mwelekeo wa ushindi, tuone mwelekeo wa ushindi hasa tunapomaliza maombi haya. Tunayaweka kwenye siku 29 kuanzia jana tarehe 1 ya mwezi wa Tamuzi wa Kiebrania. Jana tarehe 1 mwezi wa Tamuzi wa Kiebrania ni mwezi wa 4 wa Wayahudi. Ni mwezi ambao Joshua alipigana na mataifa matano. Na katika yale mataifa matano, Joshua sura ya 10, ukisoma kuanzia ile sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea kule kwenye mstari wa 11, unaweza ukaona sasa jinsi ambavyo Mungu alishuka baada ya kumwambia Joshua, nenda pigana na hayo mataifa, mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu akashuka akayaangusha mawe ya barafu, akayaua majeshi mengi ya maadui. Alafu kisha Joshua akasimamisha jua na mwezi, akavitamkia visitembee. Leo ni siku ya jua na mwezi vinakutana katika dunia. Leo hii ninavyozungumza tarehe 10, katika nchi za magharibi kule Watu wanaona jua limekamatwa, giza limeingia katika maeneo mengi. Sasa leo ni ile tarehe exactly Wayahudi walipokuwa na Joshua akiongozwa. Joshua alipigana na akasimamisha jua na mwezi. Embu ingia kwenye hili eneo la Tamuzi la mwezi wa 4 wa Waebrania. Ni mwezi wa Joshua kupiga wafalme na miliki zao, na Mungu akashuka na mawe. Mungu ashushe mawe ya barafu juu ya maadui wa kanisa, ashushe mawe ya barafu juu ya viongozi wa dunia, matajiri wa dunia wanaotaka kulipeleka taifa la Mungu mahali patabu. Hiyo ndio natafuta nani atakaye kama Joshua. Hebu twende pamoja mimi na wewe, twende vitani, twende tumuombe Mungu, tupambane na hawa maadui na tuwaangushe katika within siku 29, siku 29 za kuanzia leo, tuone ushindi katika yale ambayo tunaomba. Mambo yatokee hapo, miujiza itokee hapo, kanisa la Kristo lisimame. Mungu akubariki wewe ambaye ni mwombaji kwenye hii tarehe 11 mwezi wa 6 tunaoanza kuanzia magharibi ya leo. Watu wote tuanze kushirikiana. Chukua dakika 3, omba, jirekodi kwenye audio. Omba, na mimi nitarekodi madakika yangu, nitaweka kwenye audio, nitatuma. Alafu na wewe omba, rekodi, tuma kwenye grupu tulioweka. Wewe ulioko kwenye grupu, omba, tuma. Na kama una mtu ambaye ungependa kumshirikisha kuomba, mwambie haya mambo ayafahamu. Tunaombea nchi ya Tanzania, tunaombea Afrika, tunaombea Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, tunaombea mataifa haya. Tunataka uamsho mkubwa, tunataka nguvu ya Mungu, tunataka corona pamoja na vaksini yake au chanjo yake isipate nafasi kwa ajili ya kudhuru Afrika. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Tusiache kukumbushana. Kuanzia leo magharibi tutaanza kutuma maombi mpaka kesho. Kila anayesikia kutuma dakika 3, rekodi, tuma. Soma maandiko, rekodi, tuma. Soma, omba, tuma. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.